Umeona namna uzalishaji wa gesi pale unakwenda. Umetuonesha Songo Songo, umetuonesha. Mimi nilikuwa sina habari kwamba Mtwara tayari umeshaanza kuzalisha gesi na gesi ya Mtwara inafika mpaka Dar es Salaam. Sasa pale tumejifunza jambo moja muhimu sana. Kumbe gesi ya Songo Songo inatoka kwenye kisiwa, inapita chini ya bahari kilomita 50, inakuja zake mainland huko mpaka Dar es Salaam. Nilikuwa nafikiri mimi kwamba jamani, kule Zanzibar sisi tunakata sana miti kule ili kupata kuni za kupikia, makaa na nini. Sasa ikiwa kwa mfano utafanya maarifa sasa tukaunganisha hii gesi, maana wamesema wale wanachozalisha kidogo akikubwa kuliko wanachouza, na sisi tunaweza kununua kidogo. Sasa nikijaliwa kufika nyumbani huko nitakwenda kuwashawishi wenzangu ili walifikiria hilo kama litawezekana. Kuwezekana kutia pipe chini huko uwezekano, kwa sababu technology ipo. Lakini sasa kuna swala la gharama na nini, tunaweza tukaunganisha tukanunua gasi hapa tukafanyia mambo mengi tu kule kwetu. Sasa unajua matembezi kama haya, kuja kujionea mwenyewe mambo yalivyo ambayo ulikuwa huyajui huko nyuma, yanasaidia sana kukupa mawazo na maarifa mapya. Kwa hivyo mimi napongeza sana wenzetu hawa wanaoendeleza haya, lakini zaidi niwapongeze hao wajasiriamali na wawekezaji mbalimbali walioweka mabanda yao maonesho hapa na kutuonyesha vitu mbalimbali vyenye thamani na vilivyokuwa bora vinazalishwa nchini, hatuna haja kuviagiza kutoka nje. Kwa mfano tazama la mwisho hii swala la transformer hapa. Katika ratiba yetu ili halikuwemo, lakini nilipopita hapa nikaona yale madudu nikasema ehe, hapa nitasimama. Kwa hivyo zamani nilikuwa nakumbuka mimi kulikuwa na kampuni moja tu hapa iko Arusha Tenelec ndio watengeneza transformer. Lakini sasa kuna nyingine hii hapa Tropical Industries. Na hao pia wanatengeneza transformer nzuri hizi hapa mmeziona wenyewe. Kwa hivyo haya ni maendeleo. Na siku zote tunazungumza kwamba ukitaka kuleta maendeleo ya viwanda lazima uwe na umeme wa uhakika, si ndio? Sasa sehemu ya umeme wa uhakika transformer yumo humo, au sio? Basi kwa hivyo nashukuru sana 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 nyinyi waandishi wa habari. Hayo mlioona hapa yatangazeni, wananchi wapate kuyajua, kwa sababu sio wote watakaopata nafasi kuja.